Haleluya. Somo letu ni hili tunaendelea nalo ambalo tumelianza huko nyuma, na hiki kitakuwa ni kipindi kama cha 9 katika mfululizo ambao tunaenda nao, na lina kichwa kinachosema uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya. Na kwa leo tupo kwenye kipengele cha kiwango cha utoaji sadaka katika Agano Jipya. Je, ni kiwango gani stahiki ambacho kinachostahiki au kinachostahili kuweza kutolewa kwa mujibu wa Agano Jipya? Haleluya!
Amen.
Kama ambavyo tumeingia kwenye kipengele cha sadaka, tunazidi kutembea humo kwenye sadaka, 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 tulipita kwenye zaka, na hatimaye tunazidi kutembea humo humo kwenye habari ya sadaka. Na wiki iliyopita tuliangalia aina za sadaka, si ndio? Aina ya kwanza tukaona ni nini?
Muda,
Muda. Na aina ya pili tukaona ni nini?
vipawa na ujuzi,
Vipawa na ujuzi, kwa maana ya vipawa vile ambavyo Mungu ametuumba navyo moja kwa moja, lakini pia kwa swala la ujuzi ni ule ambao tunajifunza na tunapata maarifa fulani kuhusiana na namna ya kutenda katika kutengeneza ufundi na vitu vingine ambavyo vinatusaidia kuweza kupata ufahamu fulani juu ya kutenda jambo fulani, na kupitia hivyo tunaweza kuvitumia na vikawa kama sadaka au vikawa ni sadaka katika kumtolea Mungu, kama ambavyo tulivyoona kwa namna ujuzi wa kujenga, ufundi wa vyombo hapo kanisani na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia kwenye muda, kwa yale yote ambao unayatoa, unatoa muda wako kwa ajili ya masuala ya Mungu, aidha usafi, shughuli za kanisani, shughuli za kijamii kwa ajili ya kanisa na vitu vingine hivyo vyote vinahesabika kama sadaka. Lakini aina ya tatu tukaona ni nini?
pesa na mali.
Pesa na mali.
Pesa na mali. Pesa na mali ndipo hapo watu wengi tumekuwa tukifahamu, na ni kitu ambacho kinachofahamika kiupana zaidi, kwamba unaposema tu sadaka mtu anahesabu ni shilingi kadhaa, lakini kumbe kwa swala la sadaka ni pana zaidi ya pesa. Kwa hiyo ni pesa kama pesa ambazo tunazokuwa nazo, au ni mali.
Amen.
Inaweza ikawa ni shamba, inaweza ikawa ni kiwanja, inaweza ikawa ni mali kama nguo, inaweza ikawa ni mali kama redio, mali na vitu vingine ambavyo tunavyokuwa navyo, au inaweza ikawa ni gari. Chochote kile ambacho ni mali pia unaweza ukakitoa kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa leo tunaingia kwenye kipengele hiki cha kiwango cha utoaji sadaka katika Agano Jipya. Kiwango cha utoaji katika Agano Jipya. Aha. Sasa kama umeshaelewa vizuri nini maana ya sadaka, ni jinsi gani sadaka inatolewa, kwa hiyo tunapokuja kuingia kwenye kiwango cha sadaka ni kiwango gani, utanielewa kiwepesi sana. Sasa katika kiwango cha utoaji sadaka, kabla hatujaingia kwenye kujua au kuainisha kwamba ni kiwango kiasi gani, tusome habari ya ndugu mmoja ambaye ni habari maarufu sana, ya ndugu mmoja anaitwa Ibrahimu. Na katika mambo makubwa unapomzungumzia Ibrahimu tunasema ni baba wa imani, si ndio?
Amina.
Na katika ubaba wake wa imani haikutokea tu kwamba akawa baba wa imani au akabatizwa jina akawa ni baba wa imani, isipokuwa kuna kitu alikifanya kwa namna alivyoishi, kwa namna alivyotenda, na hatimaye tunamsoma na kujifunza kwake kama baba wa imani. Na katika mambo ambayo ukizungumza habari za Ibrahimu hautaacha kuzungumza kwa habari ya kumtoa mwanaye ambaye ni nani?
Isaka.
Saka.
Ambaye ni Isaka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukisoma kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 13. Tutaona hapo ni kwa jinsi gani huyu ndugu Ibrahimu alimchinja mwanaye Isaka. Si ndio? Alimchinja hakumchinja?
Hakumchinja.
Hakumchinja. Alimchinja hakumchinja?
Hakumchinja.
Dada Sara, alimchinja hakumchinja? Mbona hujajibu? Au kuna ambaye anajibu tofauti na kumchinja? Mimi nasema alimchinja. Na wangapi tunakubaliana kwamba alimchinja? Wangapi hatuko upande wote? Yaani huku hatuko na huku hatuko. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa alimchinja au hakumchinja tutafahamu muda sio mrefu. Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 13 hapo. Hebu mtu mmoja tusomee.
Nitasoma.
Ndio.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akamchanjia kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanaye, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama, moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenasa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni habari ambayo na imani watu wengi sana tunaijua na tunaifahamu vizuri. Ni wakati ambapo rafiki wa Mungu huyu ndugu Ibrahimu, Mungu alimwambia anamhitaji mwanaye wa pekee. Na huyu mwanaye hakuwa tu mwana wa pekee, bali alikuwa ni mwana ambaye amempata baada ya msoto mrefu sana, baada ya miaka mingi sana, baada ya uvumilivu mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alijaribu kutumia njia zingine kwa ushirikiano na mke wake kumpata mbadala wa Isaka, kumpata Ishmaeli, lakini halikuwa kusudi la Mungu. Na bado baadaye ndio huyu Isaka anakuja kupatikana. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida kama ambavyo tunavyofahamu kwenye familia zetu, mara nyingi tunapenda watoto wa kike na watoto wa kiume, si ndio? Kiasi kwamba kwenye familia ukiwa na watoto hata kama ni 10 wakiwa wa jinsia moja, Unakuwa unatamani sana upate na mwingine wa jinsia nyingine. Kwa hiyo akipatikana yule mmoja jinsia nyingine, kuna namna fulani ya kumtreat, yaani ya tofauti na wale wengine, kwa sababu ni wa kitofauti fulani. Sasa imagine kama una watoto wengi na una mtoto mmoja ambaye ni wa jinsia tofauti na wengine kwa namna unamtreat. Sasa huyu ni mmoja tu, hakuna mwingine wala mbadala wake. Unaweza kupata picha kwamba ni jinsi gani mtoto alikuwa ni wa thamani kwenye ile familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilikuwa ni kitu ambacho ni cha thamani kuliko.
Amen.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Ibrahimu hata kama ungemwambia basi, labda kama imetokea watekaji, kama ambao watekaji wanatokea wanamteka mtoto, wanamwambia mzazi, tunataka pesa kiasi fulani tukupatie mtoto wako, au mtoto wako tunamuua. Ina maana Ibrahimu alikuwa radhi kama ni kuuza mali zake zote na kile kitu chake, lakini amkomboe mtoto wake Isaka, kwa jinsi ambavyo alikuwa akimpenda na kumthamini.
Amen.
Kwa hiyo Isaka alikuwa ni kila kitu kwake, yaani alikuwa ni kila kitu kwake, japo alikuwa na utajiri mwingi, mifugo mingi, mashamba mengi na vitu vingine vingi, lakini hakuweza kukamilisha thamani ya huyu Isaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndipo hapo hapo Mungu na yeye anamtaka huyo huyo. Kwa tafsiri nyingine, alikuwa anataka kila kitu ambacho anacho huyu ndugu Ibrahimu kwa thamani ya Isaka aliyokuwa nayo. Kwa maana hiyo sasa, Isaka alikuwa ni kila kitu kwa ndugu Ibrahimu, na ndipo hapo hapo Mungu na yeye anamtaka huyo Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa wakati huo namna ya kutoa sadaka ilikuwa ni kwa namna ya kuteketeza, yaani unachinja, unaweka kwenye madhabahu, unachoma kwa moto. Na ndio maana alibeba kuni, alibeba moto na kisu. Haleluya. Unaweza kupata picha eh? Yaani huyo mtoto sio kwamba unaenda kumwacha porini unaondoka. Yaani unaenda kufanya hivi kama kondoo au mbuzi hivi. Alafu unapiga moto anaungua. Na huyo ndio Isaka ambaye Mungu amemtaka, lakini kutokana na ufahamu wa Ibrahimu alipokuwa na mahusiano na Mungu hakumzuilia. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu tusome hiyo Waebrania 11:17 kabla sijamalizia kuelezea hapa.
Nitasoma Ibrania 11:17.
Ndio.
Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa akamtoa Isaka awe dhabihu, na yeye alizipokea hizo ahadi.
Sawa.
Sorry, tarudia. Na yeye aliyezipokea hizo ahadi alikuwa akimtoa mwanawe mzaliwa pekee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pointi ya msingi ninayotaka tuangalie kwenye Waebrania 11:17 ni hili neno. Akafanya nini?
Akamtoa.
Akamtoa. Je, Ibrahimu alimtoa Isaka hakumtoa?
Alimtoa.
Alimchinja hakumchinja? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ya kibinadamu hakumchinja ile kumchinja hivi, lakini kwa maana ya sadaka kama sadaka alimtoa kabisa mzima mzima.
Amen. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Kwa namna ya kibinadamu kiuhalisia physically hakuchinja ile kuchinja, lakini kwa maana ya sadaka ambayo Mungu alikuwa anaitaka tayari aliitoa, kwa sababu alikuwa amedhamiria 100%, yani 100% kweli alikuwa hatanii.
Amen.
Alikuwa amebeba, amemfikisha pale, amemlaza, amechukua kisu, anataka kuchinja. Kwa hiyo automatically kwa imani tayari alikuwa ameshamtoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kile ambacho Mungu alichokitaka kwa Ibrahimu alikipata. Ina maana kama ni Ibrahimu, kama ni Isaka tayari Mungu alimpokea. Kama ni Isaka kutoka kwa Ibrahimu Mungu alimpokea.
Amen.
Kwa sababu alichokuwa anataka ni kumwangalia huyu Ibrahimu, je, anaweza kunipa huyu? Na kweli alimpa.
Amina.
Alimpa. Alimpa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa na ukiangalia ule mstari wa 12, Hii Mwanzo 22. Hebu some mstari wa 12 hapo.
Mwanzo 22 mstari wa 12.
Ndio.
Biblia inasema, akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
Kwa maana sasa ninajua, kwa maana sasa ninajua unamcha, kwa maana sasa ninajua unamcha.
Mungu. Mungu.
Na hapa kumbuka, huyu Ibrahimu sio kwamba ndio wanaanza kufahamiana na Mungu. Walikuwa wanafahamiana na Mungu kitambo, lakini kuna kiwango cha Mungu kumjua huyu Ibrahimu kilikuwa bado hakijafikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo basi kuna kiwango cha utoaji wa sadaka Mungu alikusemesha na ukatii. Kuna level yako ya mahusiano na Mungu vinabadilika na kupanda kwenda viwango vingine.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini ilitokana na huyu ndugu Ibrahimu kumtoa Isaka, na ndicho hicho kiwango ambacho Mungu kilikuwa bado hakijafikia kwenye mahusiano na Ibrahimu, kikapanda na kusogea. Na hapo sasa ukisogea mstari wa 16 mpaka 18 pale unaona kuna ahadi nyingi kede kede Mungu anaanza kuziachilia tena baada ya hili tukio la Ibrahimu kumtoa mwanaye wa pekee ambaye ni ndugu Isaka. Hebu tusome hiyo mstari wa 16 na 18 hapa tuone ni ahadi gani ambazo Mungu anaziachilia juu ya huyu Ibrahimu.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kuna ahadi nyingi kede kede Mungu anaziachilia hapo baada ya hili tukio la Ibrahimu kumtoa Isaka. Baada ya hili tukio la Ibrahimu kumtoa Isaka, Mungu anaachilia ahadi kede kede. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa basi, kwa namna hii tunaona dhahiri kabisa hii ni Agano la Kale, lakini ni kitu kikubwa sana cha kujifunza kama baba yetu wa imani huyu ndugu Ibrahimu kwa hili alilolifanya mahali hapa. Kwa hiyo hapa tukisema kwamba huyu Ibrahimu alitoa kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia ngapi hapa? Kwa 100%. Ibrahimu alimtolea Mungu kwa 100%. Sasa basi, kama hiki ndicho kiwango cha kujifunza kwa huyu baba yetu wa imani, maana yake hata sisi tuna sababu ya kumtolea Mungu kwa asilimia ngapi?
100.
Kumtolea Mungu kwa 100%. Sasa tukirudi kwenye maandiko, kwa mujibu wa maelekezo ya Yesu, tukijifunza kiwango cha utoaji kwa mujibu wa Agano Jipya, Mungu tunatakiwa kumtolea kwa kiwango au kiasi gani? Haleluya. Sasa na hapa sasa ndipo ule uwanda na uelewa wa sadaka tunaanza kuelewa kwa mapana zaidi ya pesa ambazo tumekuwa tukizoea kuzitoa kama sadaka. Na katika kujifunza tutajifunza kwamba ni kwa nini kama ambacho hiki kiwango ndicho sahihi cha kumtolea kwa 100%, ni kwa nini Mungu tumtolee kwa 100%? Kwa hiyo tutakuwa tunajifunza ni kwa nini au sababu Sababu za kutoa kwa 100% katika Agano Jipya ni hizi hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunajifunza sababu za kumtolea Mungu kwa 100%, lakini pia ndani yake tukizidi kujithibitisha ya kwamba katika utoaji wetu kwa Mungu unastahili kutolewa kwa kiwango cha 100%. Na ukijua kwamba kila kitu ambacho ulichopewa kwa namna ya fedha, kwa namna ya mali, kwa namna yoyote umepewa kama dhamana tu, si ndio? Unajua hilo? Umepewa kama dhamana. Mungu amekuamini kupitisha mikononi mwako kwa ajili ya watu wengine. Wewe utachukua kwa sehemu, lakini amekuamini tu uhusike kwa namna fulani kupitisha mikononi mwako kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana siku ukifa hauondoki hata na shilingi 100. Na hata ile suti tutakayokuvalisha tutaitumbukiza tu kwenye shimo humo, na itabaki kwenye shimo, hautaenda nayo, si ndio? Itabaki kwenye shimo, hautaenda nayo popote. Hata shilingi 100 hauendi nayo popote, kwa sababu hivyo vitu ni kwa ajili ya hapa duniani. Sasa usipokuwa mwaminifu kwenye kuvitumia kwa jinsi Mungu anavyotaka, vinakuletea shida hata huko unakoenda. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia kwenye maandiko, kuna habari moja ya kijana tajiri, tunaifahamu eh? Nachochai ukisikia sikia kwenye kitabu cha Injili, imeandikwa kwenye vitabu kadhaa, lakini tukiangalia kwenye kitabu cha Injili cha Luka, Luka ile sura ya 14, Luka sura ya 14 mstari wa 25 mpaka 33. Luka 14 mstari wa 25 mpaka 33. Aliyefika hapo atusomee tuone habari ya huyu kijana tajiri ambaye alikuwa na mali nyingi, alikuwa ni kijana tajiri kwa zile mali ambazo tunazozitafuta kila siku kuhangaika, na hata ibadani muda mwingine hatufiki kwenye ratiba za katikati ya wiki, hatufiki, tuko busy tunazitafuta hizo mali. Sasa huyu jamaa yeye alikuwa nazo, lakini akaona kuna kitu fulani amepungukiwa, licha ya kuwa na hizo mali na kila kitu, kuna kitu fulani amepungukiwa. Akaamua kumuuliza Yesu.
Tasoma Luka 14:25 mpaka 33.
Sawa.
Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumalizia, asije akashindwa kumalizia baada ya kuupiga msingi, na watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumalizia. Au kuna mfalme gani alitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi kutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, nafikiri kuna something hapa, lakini point ambayo nataka kuizungumza hapa, kwenye hii Luka 10 mstari wa 25 mpaka 23, 33 ni ile pointi ya mstari wa 33. Hebu rudia 33, tunasemaje?
Anasema basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu.
Haleluya. Moja ya sababu ya kumtolea Mungu kwa 100% ni kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tunajua maana ya mwanafunzi? Unapokuwa mwanafunzi, maana yake unatakiwa kuishi au kuenenda kwa mujibu wa maelekezo na maisha ya mwalimu anayekufundisha au anayekuelekeza hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na hata ukiangalia wanafunzi wa Yesu, na hapo mbele tumeona Petro, waliacha vyote. Na unaposema kuacha, hapa tunaona tumeambiwa kuna ndugu, si watoto, kuna baba, si kuna nani. Kuna kuacha na kuambatana na nani? Na Yesu ambaye ndio mwalimu. Tuko pamoja? Sasa hapa kwenye kuacha, kwa neno zuri la Kiingereza tunasema ni kufanya nini? Sacrifice. Maana yake ni kukubali kupoteza vitu ambavyo yamkini vilikupatia furaha, vilikupatia amani, si ndio? Unapozungumzia kwa habari ya ndugu kama baba, mama, watoto, marafiki, ni watu ambao wanakupatia furaha na amani, mnapiga nao story, mnacheka, mnacheza, mnafanya nini, si ndio? Sasa kunapokuja kufanyika maamuzi ya kuwaacha hao kwa ajili ya Kristo, umetoa sadaka ya ile furaha ambayo ungeipata kwao, unaamua kuitoa sadaka kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ndio hapa sasa unakuta kwamba mtu ambaye yamkini yupo kwenye dini fulani ambayo inakinzana na imani ya Kristo, anapoamua kuokoka, yale maamuzi ya kutengwa na familia na ndugu zake na ukoo wake, kwake ni sadaka. Kwake ni nini? Kwake ni sadaka. Ameamua kutoa ule urafiki, ile furaha na faraja ambayo angeipata kule kwa ajili ya huyu Kristo. Manake kama alikuwa na vitu stahiki, pengine ni swala la urithi, yamkini kwenye urithi hatapata chochote, atanyimwa, hatapata hata kipande. Kama kuna eka 100, hatapata hata kipande cha miguu 10 kwa 10. Hivyo vyote anaamua kuvitoa sadaka kwa ajili ya kumfuata nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kama ambavyo unaweza ukaamua na ukubali kupoteza urafiki, kupoteza udugu na wazazi kwa ajili ya Kristo, hakuna thamani ya pesa ambayo unaweza ukailipa kwa ajili ya hicho kitu, si ndio? Maana yake huko ni kutoa sadaka kwa 100%, kwa sababu huwezi ukalipa kwa namna yoyote, kwa namna ya pesa au kulinganisha kwacho. Huwezi ukatafuta baba mwingine duniani, huwezi ukatafuta mama mwingine duniani, huwezi ukatafuta mtoto mwingine duniani. Kwa hiyo ni kutoa kwa 100% huko. Lakini hapo utashangaa kuna mtu mwingine anakwambia, mimi kuokoka kwa kweli siwezi kwa sababu watoto wangu wamenikataza. Yaani wanaye yeye ambao amewazaa, amewalea, amewafundisha kuongea na kula, amewalisha, hivyo wamekuwa na ufahamu wa kuweza kumwamulia kwamba okoke au asiokoke. Huyo bado hajajua nini maana ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii tunaiona kutoa kwa 100% pia ni kigezo cha mtu kuwa mwanafunzi, na huwezi ukaingia ukaiona mbingu kama wewe hujakubali kuwa mwanafunzi, kwa sababu unapokuwa Mkristo maana yake wewe unajifunza na kuenenda kwa mujibu wa Kristo.
Kwa wewe kama wewe sio mwanafunzi wa Kristo, manake habari ya kuokoka haikuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii inatufundisha kwamba kama tunataka kufikia kiwango ambacho Kristo anachokitaka, tuwakubali kutoa kwa 100% hata kwa ndugu na uhusiano ambao uko kinyume na Ukristo. Sisi tunaelewana hapo? Katibu, tunaelewana? Tunaelewana kabisa. Sasa hapa tunaiona aina ya sadaka ya kupoteza au kusacrifice mahusiano ambayo ulikuwa nayo, uwe tayari kuyapoteza kwa ajili ya Kristo. Aidha ni mama, aidha ni baba, aidha ni mtoto, au ni shosti, awe ni boyfriend, awe ni girlfriend, awe mume, awe mke, japo hekima pia itumike. Sawa. Haleluya. Ehe. Sasa kuna kurupuka tu sasa, mimi kuanzia leo sikutaki kwa sababu mimi nimeokoka. Hekima pia inatumika, lakini ikibidi iwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hii ni aina ya sadaka ya kutoa kwa 100%. Sasa twende kwenye maandiko mengine ambayo yanatuthibitishia kwamba katika kutoa kwetu ni zaidi ya pesa na kwa kiwango cha 100%. Ndio hii niliyokuwa naizungumzia ya kijana tajiri kwenye ile Luka 18:18 mpaka 24. Luka 18 mstari wa 18 mpaka 24 hapo.
Nitasoma.
Ndio.
Biblia inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, ndiye Mungu. Wazijua amri, usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado. Viuze ulivyo navyo vyote, ukawagawanyie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate. Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya huyu kijana aliyekuwa na mali za kutosha, sheria amezishika vizuri kabisa, lakini kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kimepelea kwake, na kitu kimepelea kwake ni hapa kwenye sadaka, hapa kwenye sadaka, hapa kwenye sadaka, hapa kwenye sadaka. Na kwa sadaka hii ya namna ya utoaji kwa 100% tunaiona pia inatumika kama kigezo cha kuingia mbinguni. Jamani, kuna mtu ambaye hataki kuingia mbinguni hapa? Sasa kama una mpango wa kuingia mbinguni kama mimi, kiwango chako cha utoaji wa sadaka lazima kiwe 100%. Kiwe 100%. Sasa tunapozungumza kiwango cha 100%, haina maana kwamba sasa uende nyumbani ukachukue kile kigugu chako kizima kama kilivyo, ukiacha ukipasulia hapa kabisa, usije ukadondosha kingine nyumbani. Uende kwenye akaunti yako kule ukabebe ukombe zote hapo zilete hapa. Hapa tunachofundishwa na kuelekezwa, uwezo Au utoaji wa 100% ni kile kiwango cha kutomzuilia Mungu kwa chochote kile. Kutomzuilia Mungu kwa chochote kile ambacho anachokihitaji kwa ajili ya mambo anayotaka yeye mwenyewe. Tunaelewana vizuri? Sisi kutoka hapa sasa ukawa unasema sasa JCC wamechanganyikiwa kabisa. Yaani wananiambia nipeleke kila kitu. Hapa wanipati tena. Hapa kinachofundishwa ni ule utayari wako. Ule utayari wako wa kumtolea Mungu kwa kiwango chochote kile atachotaka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ndipo hapo tunapokuja kwenye yale mafungu ya 10 mpaka sasa. Kama wewe umefungwa kwenye hapa, ukija Mungu akikwambia mtolee 20, unasema mimi sijafundishwa kutoa 20, ni 10 tu. Mungu akikwambia mtolee 100, unasema mimi ni 10 tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hilo lazima tulijue vizuri. Kama yule kijana tajiri ambaye alitamani kuona au kuingia ufalme wa mbingu, lakini kuna kiwango cha utayari wake kuhusiana na Mungu, alikuwa na ukomo katika kumtolea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Yesu alijua kabisa kwamba huyu jamaa shida yake ipo kwenye mali alizonazo. Anathamini mali za hapa duniani kuliko kila anachosema anakitaka. Na ndio hapo unapokuja kwamba watu tunapenda mambo ya Mungu, lakini kuishi kwa namna Mungu anavyotaka hatuko tayari. Ndio kama huyo kijana alikuwa anatamani sana kuingia ufalme wa mbinguni, lakini kupata maelekezo ya Yesu hapo hiyo ngumu kumeza. Na aliondoka mdogo mdogo akiwa amehuzunika, yaani kama anamuona huyo Yesu huyo, akifikiria zile gari zangu, kama ingekuwa leo kuna magari, zile gari zangu, ile nyumba yangu niuze, nilipata kwa shida hivyo, kwa jasho hivyo, hii hamna, hii hamna, hii hamna, hii hamna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamwona kuna mtu mmoja Ibrahimu hapa wala hakuhoji wala kuuliza. Na ndipo hapo tujifunze vizuri kumjua Mungu na kuishi naye kama rafiki. Alikwambia kumtolea 100% hautaona shida. Hautaona shida kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wamama tupo.
Tupo.
Zile skompa zetu zipo.
Hazipo. Hazipo.
Mama Debora ameikwepa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Okay. Kuna mdogo wangu mmoja, yeye ameokoka siku nyingi kidogo. Sasa siku moja wameenda kanisani bwana. Sasa kwenye namna kwenye utoaji, yeye bwana hakuwa na kitu cha kutoa. Lakini akaguswa atoe alicho nacho. Atoe alicho nacho. Akavua viatu vyake. Viatu vizuri kabisa. Akavua viatu vyake, akapeleka akakabidhi. Amekuja nyumbani miguu mitupu. Vipi, imekuwaje? Umepata shida ya ajali miguuni kwamba utavaa viatu? Hata mbona mkononi sivioni? Pengine sasa kwa kuwa mimi mwenyewe nilikuwa sijaokoka kiasi kwamba kama akiniambia ametoka kanisani, nitamwona huyu sasa ameuka, huyu tufunge kamba huyu. Haleluya. Kwa baadaye nikaja nikajua kwamba kumbe jamaa ametoka kanisani. Nikamshangaa, nikamwona huyu anakwenda huyu sasa huyu. Huyu tumekataa kumfunga kamba huyu. Kumbe kuna utamu fulani ndani yake, kuna utamu fulani, kuna utamu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Na imani alipokuwa anatembea kutoka kanisani kuja nyumbani, yani kwa ushujaa na furaha kabisa, amechomekea ametembea chini anatembea. Sasa leo hii umwambie mama fulani na sikonko zake zile, kuna mama fulani anamuonaga anakuja hapa kanisani anapea za ndala moja ya bluu, yani huko anadai huko na yebo yebo. Alafu mwambie yani si, Mungu aseme na yeye kwamba hizo sikonko zako vua umpatie mama fulani. Ni shughuli. Ni shughuli. Unajua hizo sikonko zangu, hivi Mungu wewe, hivi sikonko zangu unajua mimi nilisotea kwenye kikoba kabisa hizi. Unajua sikonko zangu bana hela ya matumizi ya mboga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itufundishe kutomzuilia Mungu kwa kiwango cha utoaji, na tusijifungie kwenye kiwango cha asilimia kadhaa za kumtolea Mungu. Tuwe tayari kumtolea kwa 100% kama Ibrahimu alivyofanya, kama ambavyo maelekezo aliyompatia huyu kijana tajiri. Na hapo tutakuwa tumeweka hazina mahali pa mbinguni ambapo tutazikuta kwanza hapo duniani, alafu na mengineyo yatafuata huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wako tayari kuanza kuyaishi hayo? Anti sijakuona. Zulfa, sijakuona Zulfa. Okay, inaweza isiwe leo, isiwe kesho, lakini kwa jinsi kujifunza, ukijifunza ukamjua Mungu na namna anavyotaka kuenenda, I say, yani utafanya tena kwa furaha. Utafanya kwa furaha. Na hayo maelekezo atakupatia Mungu mwenyewe. Kwa sababu akikwambia mchungaji Chuko hapo utasema mchungaji Chuko naye sasa. Lakini Mungu akikwambia, ukisema ni Mungu na wewe sasa, mtaelewana huko huko, sisi hatuko. Na kwa kiwango cha utoaji hiki, sio mtu anakufosi.
Amen.
Sio mtu anakufosi. Mtu atakwambia tu kutoa hizi michango zetu za 10,000 elfu ngapi hivyo, lakini kwa kiwango cha 100% ni Mungu mwenyewe anasema ndani yako. Na unatoa kwa kupenda. Unatoa kwa kupenda na wala yani simple like that. Haleluya. Kama ambavyo nilimwambia mchungaji alitoa gari ya milioni 60. Yani imetoka ndani, yani imetoka ndani hiyo. Hata kama unajua anaweza kaipata, sawa. Je, wewe ushakutoa hata peni tu? Ile peni tu ya 200 ushakutoa? Hebu tujifunze hata kuanzia kwenye peni basi. Sawa?
Amen.
Unamwona fulani anakuja kanisani anaombaomba kalamu. Hebu fanya mpango siku moja uje na tano, umkabidhi tu kimya kimya, umkabidhi tu kimya kimya. Sawa? Yani mkabidhi tu kimya kimya. Unajifunza hivyo. Leo umempatia peni, kesho utaleta yani hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haya. Sasa hapo tunaona tunatakiwa kutoa kwa 100% kama ambavyo hapo huyu kijana kwake ilikuwa ngumu kumeza, lakini kwa sababu ya kile ambacho alichokuwa nacho ndani yake kuhusiana zile mali, kilikuwa cha thamani kuliko Mungu. Kilikuwa ni cha thamani kuliko ule ufalme wa Mungu ambao alikuwa anazungumza mdomoni kwamba anahitaji. Haya. Swala la tatu au pointi ya tatu hapa. Pointi ya tatu kama sababu ya kwa nini tunatakiwa kutoa kwa 100%. Pointi ya tatu ya kwa nini tunatakiwa kutoa au kumtolea Mungu sadaka kwa 100% ni hii hapa ambayo tunaiona kwenye majibu ya Yesu kwa Bwana Petro kwenye ile Mathayo 19 mstari wa 29. Mathayo 19 mstari wa 29. Tunaipata sababu ya tatu hapo. Mathayo 19 mstari wa 29. Yesu akimjibu huyu ndugu Petro.
Nitasoma Mathayo 19:29.
Sawa.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara mia, na kuurithi uzima wa milele.
Atapokea mara ngapi?
Mara 100.
Mara 100. Sasa hii mara 100 haina maana tu kwamba idadi mara moja, mara mbili, mara tatu, mara 100. Kwa mfano kama wewe umetoa skonko pea moja, utapokea pea ngapi? Tuchukue tu kwa mfano wa hesabu ya idadi, utapokea pea 100, si ndio? Lakini hapa anapozungumzia mara 100 anamaanisha mara zaidi, au utapata zaidi ya pale. Utapata maradufu, maradufu zaidi ya kile ambacho umekitoa. Sasa hapa Petro anaamua kumuuliza Yesu kwamba bwana, sisi tulikuwa tunapiga mishe zetu za uvuvi huko. Tulikuwa tunapata samaki tujapo sometimes kazi zinatugomea, lakini tumezoea shughuli zetu zimetukuza, tumeishi maisha hayo. Tuna familia, tuna ndugu wanatutegemea huko. Sasa tumeamua kuziacha shughuli zote hizo, tunakufuata wewe. Sasa hebu tuambie sisi tutapata nini? Au ndio tunachanja mbuga tu hivi hivi hapo siku zinaenda? Hebu tukae tuyajenge kwanza Yesu. Hebu tukae tuyajenge Yesu kwanza. Hebu tukae tuyajenge. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata katika utumishi wetu, napozungumza utumishi sio tu mchungaji au watu gani au mashemasi. Wewe kama wewe ni mtumishi kwa nafasi yako. Sawa? Katika utumishi wako unatakiwa usemezane na Yesu kwamba Yesu, mimi nakutumikia kwa kiwango hiki na kwa namna hii na kwa jinsi hii. Je, na mimi unaniangaliaje? Yaani unanifikiriaje? Hebu tukae tuyajenge kwanza. Hebu tukae tuyajenge inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kwenda tu kila siku naenda tu, naenda tu, naenda tu, naenda tu, naenda tu. Lazima kuwe na kujua unafanya hivyo kwa ajili ya nini. Sasa hapa Yesu anamjibu Petro kwamba utapata mara 100 hapa duniani, au utapata maradufu, au utapata zaidi ya kile ambacho umekiacha huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa mfano, mtu ambaye ametengwa na ukoo wake, ametengwa na familia, baada ya kuamua kuokoka, anapokuja kanisani anatakiwa awakute akina baba, awakute wamama, awakute mashangazi, awakute wadogo zake, awakute ndugu tena wenye upendo, wenye upendo kuliko hata wale ambao ni ndugu zake wa damu kule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mchungaji, barikiwe sana mama. Yaani wewe unajua wewe kuna mambo mengi yanakusubiri wewe huko ujue. Yaani ulikuwa unajua kama ni vitu vya kubebea ungeandaa sijui semi sijui nini ya kwenda kupokea huko. Bwana Yesu asifiwe. Ulichokuwa unakifanya hapa Jumapili baada ya ibada kwa yule mama wa kibaoni kule, sidhani kama atakisahau kwenye maisha yake. Sidhani kama kuna ndugu yake aidha kutoka tumboni au mama yake mzazi au binti yake ambaye amemzaa kwenye tumbo lake amewahi kumfanyia kile kitu. Hata kama imagine hakijamsaidia kwa namna yoyote, lakini kile kitendo ambacho umekifanya wewe, haijalishi kimemsaidia hakijamsaidia, yeye mwenyewe kwanza kibinadamu hata kusahau kwenye maisha yake. Na bado kule bwana, yaani mama mama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Yaani aisee, mimi najifunza mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa watu ambao wametoka huko nje wamekuja kanisani wanahitaji wayakute matendo ya upendo zaidi ya yale ya ndugu ambao wameamua kuwaacha na kuwasacrifice wote kule kwa ajili ya ndugu ambao wanategemea kuwapata hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na tukijua kama kanisa tunatakiwa kusimamia wapi na kuenenda vipi, I say watu watakuwa wanakimbilia kanisani na sio kukimbia kanisani. Sio mtu anakuja kanisani anakutana na maneno na masimango na masengenyo manini, yani anaona kama vile kichaka ambapo sasa hiyo baada ya kukimbia ni pa kukimbia. Natamani moyoni mwangu JCC tuwe kanisa la mfano.
Amen.
Haleluya. Yaani unajua, yaani Mungu atusaidie.
Unajua kuna namna wageni wakijaga hapa, mchungaji akatamani angalau aondoke amekunywa hata soda. Si unajua japo yamkini unaweza kuona tu ni kawaida, lakini huyu mtu ambaye amekunywa soda hapa hatakaa sahau kwenye maisha yake kwamba niliendaga mahali fulani pale bana kanisani wanajua kukrimu, nikapewa mpaka soda bana. Sio kwamba yeye hana uwezo wa kununua soda, yamkini angenunua hata soda hata kreti nzima, lakini kile kitendo cha kumkrimu kunywa soda, bwana, soda 700, lakini kwenye ubongo wake hatasahau.
Amina.
Haleluya. Mtu mmoja mmoja tuwe mfano. Mtu mmoja mmoja tuwe mfano. Na tukiishi hivyo ndani ya kanisa, tukaishi hivyo kwenye familia zetu, tukaishi hivyo kwenye jamii, I say, hata kama tutaona ile ritani kwenye maisha yetu sisi wenyewe, basi tutakuwa tumeweka hazina kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya ndugu zetu, kwa ajili pengine ya wajukuu. Yamkini ambao tukifanya kwao labda wataweza kuthamini au namna gani, lakini kuna kitu tunapanga. Kuna kitu tunapanga. Kuna kitu tunapanga. Sasa hapa Yesu anamwambia Petro kwamba utapata mara 100 hapa duniani. Sasa haina maana ya kwamba atapata kama ni zile vyombo vya kukulia 100. Sio maana atapata zile samaki atakapata mara 100. Isipokuwa kuna vitu vya thamani ambavyo usingeweza kununua kwa thamani ya pesa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natamani tujue haya mambo. Tujue haya mambo alafu tuyaishi, na tutaona maisha yetu yakistawi kwa namna ya ajabu. Haleluya. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na Mungu anawajua watu wake. Mungu anawajua watu wake. Na kuna nafasi mbili. Kuna mtu kama mtu, kuna shetani na kuna Mungu. Hao wote kuna namna wanacheza wao kama wao. Unapozungumza Ibrahimu na Mungu, Ibrahimu ameumbwa na Mungu. Lakini kile kiwango cha Mungu kumtesti Ibrahimu ilikuwa ni pata Ibrahimu kuicheza yeye kama yeye. Hapo hapakuwa na shetani wa kuhusika, hapo hapakuwa na Mungu wa kuhusika. Alikuwa ni Ibrahimu mwenyewe wa kuamua kumtoa Isaka au kutomtoa, na wala sio shetani alikuwepo kumzuia kwamba asimtoe au amtoe. Alikuwa ni Ibrahimu kama Ibrahimu. Na Mungu anapokupatia kitu anaamini kipo ndani ya uwezo wako, ni wewe mwenyewe aidha kukifanya au kutokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akikujua kwamba wewe ni wa namna fulani na akakuamini akakuthibitisha. Na ndio maana hapa tunaona kwa mstari wa 16 mpaka 18 Mungu anamwamini Ibrahimu baada ya kutomzuilia mtoto wake na anamwahidia yale yote na kufanya kuwa baba wa mataifa. Lakini kuna kitu kwanza alijaribu. Wala akina mzee Mloka, mzee Mloka si mzee nani? Yule mzee wetu yule pale. Yale matendo ambayo wametendewa kwenye ile familia. Na imani ni kwa uchache ambao tumesikia wakishuhudia. Ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wale watu wanaopita mikononi kwenye ile familia kwa yale wanayotendewa, kwa sababu Mungu ameamini ile familia inaweza ikatenda baada ya kujithibitisha kwamba kwa hili niliwapa wakaliweza kulibeba, na nitawapatia hili watalibeba, na nitawaletea hili na hili wanaweza kulibeba.
Haleluya. Kwenye hii kipengele tunaona kitu kingine cha pili, kwamba watapata mara 100 hapa hapa duniani au maradufu au zaidi. Lakini kuna kitu kingine ambacho tunakipata hapo. Hebu tusomee tena hapo. Kuna kitu cha pili ambacho kinapatikana hapo.
Anasema, na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 na kuurithi uzima wa milele.
Hapa tunaona sasa, hii ni sababu. Sababu ya tatu, kama tuko pamoja pale, kwa nini tutoe kwa kiwango cha 100%? Sababu ya tatu ni kupata maradufu au mara 100 au zaidi hapa duniani. Lakini sababu ya nne ni kuulisi ufalme wa Mungu. Kwa kufanya hivyo tunatengeneza mazingira ya uhalali wa sisi kuulisi ufalme wa Mungu. Na kama ambavyo nimeuliza kwamba kuna mtu ambaye ana mpango kwenda mbinguni, hata mpango tunao. Kama tuna mpango kwenda mbinguni, moja ya vitu vya kuzingatia ili kusudi tuweze kufika huko ni swala la utoaji kwa 100%. Swala la utoaji kwa 100%. Kwa 100%. Kwa 100%. Na kama hizi ndio sababu, na tukirejea kwenye mstari ambao tulizungumza kwa wiki iliyopita, ile Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 34 mpaka 37, hapo tukiangalia wale wenzetu waliishije. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 34 mpaka 37.
Nasoma, wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, na kila mtu akagawiwa kwa kadri alivyohitaji.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma huo mstari wa mwisho huu Bwana Yusufu.
Alikuwa na shamba akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume.
Sasa imagine hili ndio lilikuwa kanisa la kwanza, kanisa la mitume. Baada ya Yesu kuondoka, lifestyle yao ilikuwaje? Tunapenda kuona na kusoma na kujifunza matendo makuu walioyatenda, lakini ule upande wa nyuma ya pazia waliishije, walitembeaje? Hatutaki kutembea huko sana kujifunza kwao. Kama tunataka kuiona yale matendo ya kule mbele kwenye mlango mzuri, ile kiwete na nini, lakini pia tuone kuna namna huku nyuma walikuwa wanafanya mambo fulani fulani na yenyewe tuyatamani na tuyaishi. Kwa mfano, huyu ndugu Yusufu alikuwa na shamba, aliliuza na kaleta pesa yote miguuni mwa mitume ili kusudi wasaidiwe watu wenye uhitaji mbalimbali. Na hili ninaomba unielewe kwa makini, maana watu hawachelewi kuongeza chumvi. Hii haikuwa na maana kwamba aliuza mashamba yake yote akapeleka, isipokuwa kuna eneo lake la shamba aliliuza akapeleka, akabakiza na yeye sehemu yake ya kulima, kupanda mahindi, kujenga na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii nani mwenye eneo lake umwambie akauze alete kanisani akakuelewa?
Anasema hapa sasa napigwa, hapa napigwa, hapa napigwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ni vitu ambavyo wenzetu waliviishi kwenye hii dunia. Kama tunajifunza mazuri yaliyotokea kwayo, tujifunze pia hata namna walivyoishi na kuenenda. Na ndipo hapa swala la kutenda mema na kushirikiana na kuishi kama familia linakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini hii inaendana sana na ufahamu wa mtu kuhusiana na Mungu. Na ndio maana sisi tunatamani tufundishane sana, tufundishane sana. Tukielewa mambo na hata namna yetu ya utoaji na kuishi na kutenda itabadilika. Lakini sasa kama watu wenyewe wakufundishwa ndio hawaonekani. Kwa hiyo hata matendo makuu ya Mungu na namna ya kubadilisha watu, tutegemee mwendo wetu utakuwa wa hivyo wa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema siku moja hapa, japo mimi ni mgeni, naomba tuendelee kuwa mgeni, hata kama ni mchungaji niendelee kuwa mgeni. Nikasema hapa siku moja kwamba ili eneo la kanisa hapa ni kama 20 ngapi? Ni kama 26 siku ile mliniambia, si ndio? Imagine au hazifiki 26. Katibu hazifiki. Kama
Mali ya kanisa.
4. Mali ya kanisa. Ile eneo la kanisa, mali ya kanisa ile mpaka kule kwa watoto. Basi tuseme hata kama ni 4, sawa? Basi tuseme hata kama ni 4, japo ni zaidi ya hapo. Kwenye 3. Sawa, tuchukulie hata kama ni 2, si ndio? Sawa, tuchukulie kama 3, si ndio? 21 ni kama shilingi ngapi kwa bei ya hapa ya sasa hivi? Milioni ngapi? Milioni 3. Kanisa lilitoa shilingi ngapi kwenye kuzipata hizo? Katibu wa kanisa, naomba nisaidie. Hamna hata sumuni. Hivi mnanielewa ninachotaka kusema au ninachofundisha? Mnanielewa? Eneo la kanisa ni kama basi tuchukue tu 23. Sawa?
Amina.
Ambapo hizo 23 kanisa haijachangishwa hata shilingi 100. Maana kupiga hesabu ya haraka haraka ni kama milioni 9. Sawa? Kama milioni 9. Lakini kanisa halijatoa hata sumuni. Ila kuna mtu au familia fulani imetoa hizo milioni 9. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Bana. Yaani mimi nakwambia wewe nenda benki, wekeza milioni, mamilioni na mamia ya mamilioni, wekeza kwa benki. Lakini kwa uwekezaji kama huo, bana, return yake, nikisema return sisi tunaelewana. Yaani kile wanachokipata ile familia kwa kitendo hicho hakitasahaulika kizazi na kizazi na kizazi na kizazi na kizazi. JCC miaka 1000 elfu ngapi ijayo huko tutakuwa na ofisi, tutakuwa na document, tutakuwa na mali ya kanisa na nini, vyote vimeelezewa vizuri. Lakini thamani ya ardhi ya hapa imebebwa na familia fulani. Tunaelewana?
Amina.
Na Mungu yupo anaishi, si ndio? Mungu si anaishi na anajua hiyo familia imehusika kwa namna gani kupata eneo la watu kuabudia. Hivi unanielewa?
Amina.
I say, kama kuna hoja zenye nguvu za kwenda nazo kwa Mungu ni kama hizo, kwamba Mungu, mimi nimekutolea eneo langu la ardhi ambayo ningeliuza ningepata milioni 9. Leo mtoto wangu amekosa karo ya kwenda shule. Mungu, inakuwaje? Unakaa chini na Mungu mnasemezana. Mungu, mimi ningeweza kununua kuuza ili eneo hata kwa bei ya hasara shilingi milioni 1 nikapata pesa mtoto wangu kwenda shule. Iwaje mtoto wangu akose karo ya kwenda shule? Mimi nimetoa thamani ya eneo la mamilioni kwa ajili yako, inakuwaje Mungu? Hizo Hoja zenye nguvu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuna mifano inayoishi. Basi kama tujaanza kuiishi, tujifunze hata kwa kuanza kwa namna fulani. Unapoenda kwa Mungu anakuambia lete hoja zenye nguvu. Okay, wewe unataka nikutendee hiki, wewe umetenda kitu gani? Watu wengi hatuna hoja zenye nguvu. Tuna sauti zenye nguvu, lakini hatuna hoja zenye nguvu.
Amina.
Tumefanya nini kwa Mungu cha kumconvince Mungu afanye kwa ajili yetu?
Amina.
Kama hatuna, basi tuzitafute hizo hoja. Tuzitafute hizo hoja.
Amina.
Tuzitafute hizo hoja. Na kama hatuna basi 20 kadhaa za kutoa. Okay, hata nafasi ya wewe kuja kuomba au kufunga kwa ajili ya mtu fulani au kwa ajili ya watu fulani au kwa ajili ya mambo fulani ya Mungu, na unashindwa. Hey. Tumalizie na Mathayo 6:19 mpaka 21. Mathayo sura ya 6 mstari wa 19 mpaka 21.
Nitasoma Mathayo 16:19 mpaka 21. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wengi tumekuwa na desturi au utaratibu wa kuwekeza hapa hapa duniani. Ni jambo zuri kabisa. Tupate eneo kwa ajili ya kujenga, tupate eneo kwa ajili ya kulima, tupate hiki kwa ajili ya kile. Ni jambo ambalo ni zuri kabisa, haina shida. Lakini kuna namna uwekezaji ambao hatujaujua. Ni uwekezaji ni ambao unaulipa kupita kawaida. Na katika uwekezaji huu ni uwekezaji ambao hauna hasara kwa namna yoyote. Zilikuwepo desi, zilikuwepo nini, si ndio? Unazikumbuka desi?
Mm.
Yamkini au ulikuwemo au ndugu yako au jirani alikuwepo. Lakini aliweka kwa lengo la kuwekeza kesho na kesho kutwa apate zaidi, lakini hatimaye aliambulia hasara. Lakini kuna namna ya uwekezaji ambao hauna hasara kwa namna yoyote. Ni pamoja na katika namna ya utoaji kwa kiwango hiki ambacho tunakuwa tumeweka hazina mbinguni. Na hiyo hazina utaipata maradufu hapa duniani, lakini hata baada ya kufa kama tulivyosoma kina Kornelio wiki iliyopita, tuliona kina Dorcas. Haleluya. Na sisi tunaweza tukawa kina Kornelio, tunaweza tukawa kina Dorcas ambao leo hii tunapata maarifa na kujifunza hata kwa wenzetu waliofanya, na sisi tuanze kuyaishi, na namna yetu haitakuwa kama ilivyo kwa sasa, na Mungu atusaidie kwenye hayo. Lakini kinyume chake tutakuwa kama Anania na Safira ambao waliamua kujiwekezea hapa hapa duniani, lakini walikutwa na mauti na wakaondoka huko kusikofahamika ambapo ni kubaya, na kile walichokula ganji kikabaki hapa hapa duniani. Kwa hiyo tujifunze kwao na tusitende kama hao, na bali tujifunze kwa hawa ambao walitenda kwa namna ambayo ni nzuri na njema kama hii. Simama hapo ulipo, tumshukuru Mungu tunapoenda kujifunza.